Game inakwendaje?
Game inaenda hivyo hivyo taratibu taratibu.
Umeingia mguu ndani, mguu nje, umeingiza miguu yote.
Mimi nimeingia miguu ndani. Mimi nipo miguu ndani, sipo miguu nje. Mimi mazima.
Ingia mguu ndani.
Ina maana chochote, changamoto yoyote nitapambana nayo.
Style gani ya muziki?
Ile ni Bongo Flava, lakini kuna baadhi ya vitu tumevidokoadokoa kwenye muziki wa Naija, kwenye Afro Pop.
Sasa kwa nini mdokoe msitengeneze ile kama kacha ya kwetu kama ya kwetu? Kwa nini muende Nigeria?
Tunatengeneza cha kwetu, lakini lazima tukijazie baadhi ya vitu. Ili
Basi ukienda Nigeria unaweza kufanya vizuri kwa kuna muziki wako ule.
hapana. Sio kama nikienda Nigeria nitafanya vizuri zaidi tofauti na nikiwa nafanya nyumbani. Hapana, lakini tunafanya vile ili tupate na watu tofauti tofauti kutusikiliza. Kwa humu kama kuna zuku, lakini unasikia kama kuna rumba, lakini nasikia boringo kwa mbali. Yani tunatafuta mziki wa cha kwetu. Kwa lazima tuhangaike, tunahangaika kutafuta vitu tofauti tofauti ili tutengeneze cha kwetu. Tuna mziki wa kwetu, lakini lazima tuuboreshe.
Hivi muziki wa kwetu ni upi?
Mziki wa kwetu sisi. Miziki kwetu sisi, miziki ipo mingi. Kwetu
Wa Bongo hapa muziki wetu bwana, sisi hapa tunajivunia na muziki wetu wa Bongo ni upi?
miziki ipo mingi.
Kama upi?
Umeona, kwa sababu kuna nchiriku, mnanda, kuna sengeli sasa hivi imekuja, nao ni ya kwetu pia.
Ama piano nini?
Ama piano hizi sio za kwetu.
Ah, okay.
Huu ni mziki ambao unatokea Sauzi. Huu ndo mziki wao sana Sauzi. Yani wao
Ila sisi tu kama marafiki majirani fulani tu kwamba tuchukue au vipi?
hamna mtu asopenda kitu kizuri. Kama msanii ukisikia mapiano ni nzuri na ina nafasi na unahisi unaweza ukafanya, basi mtu anafanya, lakini sio cha kwetu.
Idea ya tumcheke imekujaje?
Idea tumcheke ni nimezungumzia maisha halisi ambayo mimi naishi na nimetaja matukio halisi ambayo nayashuhudia kila siku katika maisha yangu ya Uswahilini ambayo mimi naishi. Kwa sababu kuna watu ambao wanaongwa vitu ambavyo hawajapewa hati miliki ya hivyo vitu. Yaani mtu hajapewa hati alafu anaambiwa nyumba ya kwako kaongwa. Unajua? Hivyo vinatokea.
Kwa hiyo inabidi tumcheke huyu mtu kama huyu hapa.
Mcheke mtu kama huyo, kwa sababu kwa haraka haraka tu kujiongeza uwezo ukatamba kama iko kitu ni cha kwako. Uwezo ukatamba kama hicho. Wewe sema naishi kwenye nyumba ya bure, lakini sio kama naishi kwenye nyumba yangu. Kwa sababu kuna wengine pia wanataka, unajua Uswahilini simu kubwa tunaita mbala. Uswahilini simu kubwa tunaita mbala. Kwa hiyo simu kubwa tunaita simu kubwa.
Hebu sehemu kubwa? Simu kubwa huku mtaani.
Mtano naita mbala. Na simu ndogo naita kisoswadu.
Okay.
Kwa hiyo anataka mbala, kisoswadu hakitaki. Huyo naye pia anastahili kuchekwa.
Chekwa.
Uswahilini bado kuna vitu vingi, yani ndio maana nimejaribu kugusagusa kwa sababu ningetaka nivizungumzie vyote, hata ningeambiwa nitoe track karibu 4, nitoe nyimbo 4, nizungumzie vitu vya Uswahilini ambavyo mtu anafaa kuchekwa, nisingeweza kuvimaliza. Vipo vingi, lakini nimejaribu kugusa kwa sababu anajikutaga sela, kumbe anakula kwa dingi, yani msela sana.
Kwa YUMAICY ni msela. YUMAICY kama YUMAICY ni msela.
YUMAICY msela kwa Kiswahili sahihi ni mtu ambaye hajaoa. Kiswahili sahihi. Kwa hiyo mimi ni msela kwa sababu sijaoa. Sina mke, kwa hiyo mimi ni msela pia. Kiswahili sahihi.
Na mtoto wa mtaani.
Mimi ni mtoto wa mtaani. Tena
Mtaani kuna sifa gani zaidi kwa mfano? So, mimi bwana mtoto wa mtaani kuna sifa gani zaidi?
watoto wa mitaani kuna sifa nyingi tofauti tofauti. Nyingi sana.
Mbili tu kwa mfano.
Sifa mbili ambazo mtaani zinapatikana ni vitu, kwa mfano, mtaani tuna lifestyle yetu ambayo tunaishi. Sawa, mtaani tuna vyakula vyetu ambavyo tunatumia. Umeelewa? Kwa
Mtaani pia tuna mziki wetu kama huu ambao wa kwako wewe.
mtaani tuna miziki yetu, lakini ili la mtaani kwa tuna miziki yetu silipi na
Yaani watu wanakubali sana ngoma hizi bwana, ikipigwa mtaani lazima watu wabeng waruke zaidi ya tofauti ya klabu.
zipo.
Sasa wewe na Hanscana mna uhusiano gani?
Mimi nipo pale Hanscana Brand, yani na nipo na Director Yuzo. Director Yuzo ni Hanscana Brand. Kwa hiyo mimi pia najihisi ni mwanafamilia wa Hanscana Brand, kwa sababu ni watu ambao nashinda nao muda mwingi sana na nakuwa nao muda mwingi sana. Wananishauri vitu vingi sana, wananifundisha vitu vingi sana ambavyo sivijui. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najivunia uwepo wao na mimi najikuta kama ni mwanafamilia kwa sababu ni watu ambao niko nao muda mwingi sana. Na najifunza vingi kupitia wao. Kwa hiyo mimi pia najihisi ni mwanafamilia.
Au umekuja kwa Hanscana kwa ajili ya kupata kamserereko?
Hapana.
Kwa kushuti video?
Hapana. Hapana. Nimekuja kwa kujifunza kwanza, kwa sababu najifunza vitu vingi. Wao wanauelewa sana. Yaani ni tofauti na watu wengi sana. Wao wanauelewa sana. Yaani kwa Hanscana, kwa timu nzima ya Hanscana. Tukianza Hanscana mwenyewe, Tukija madirector ambao wapo kwa Hanscana, watu ambao wapo kwa Hanscana ni smart sana. Smart sana, sana bro.
Na video yako amepiga Hanscana.
Video imefanyika na Hanscana Brand, director Yuzo. Hanscana Brand.
Gharama gani ile baba? Hanscana alikupiga wewe, si mwana familia bwana.
Hiyo itabaki siri ya familia. Sasa kweli siri ya familia unaweza ukaitoa nje? Bado inabaki kuwa siri ya familia, ina maana iko ndani kwa sababu familia ilikaa ikaa ikaa.
Ngoja. Kwani Hanscana huwa anapiga mchongo wa shilingi ngapi kwa video ambayo quality safi?
Inategemea na msanii anataka nini.
Kiwango cha chini?
Inategemea nini yeye anataka.
Kwa hiyo kama video yako kama ile angekupiga shilingi ngapi kwa mfano?
Angenipiga shilingi ngapi? Hapana, sasa nikisema angenipiga ina maana ni kitu ambacho sijakitoa.
Amekupiga shilingi ngapi sasa?
Sasa hiyo ndo siri ya familia. Tunarudi pale kwenye siri ya familia yangu. Yaani mimi kutoa siri ya familia yangu ni kuikosea familia. Kwa hiyo inabidi nikae nayo siri.
Baada ya Tumcheke kuna nyingine ngoma zingine?
Ngoma zipo.
Yeah.
Zipo.
Kama ambazo zishatoka.
Zipo ambazo zishatoka.
Au Tumcheke ndio ambao umepeleka mjini.
Ipo ngoma inaitwa Niue, nimefanya na Mabantu. Kuna baadhi ya ngoma ambazo nimezifanya nyuma kabla ya kufanya Tumcheke.
Na ila bado hazijabatika kwenda mjini zaidi. Tumcheke ndio imekupusha.
Tumcheke imenipush na nashukuru kwa sababu mimi ni mtu ambaye bado nahitaji support sana ili kufika sehemu ambayo naitaka. Kwa nashukuru watu wananipa sana support bro.
Okay.
Na nashukuru sana. Nashukuru.
Kwa nini Mabantu sasa?
Nilifanya na Mabantu Niue kabla Tumcheke. Nilifanya. Nilifanya na Mabantu kwa sababu nilihisi wanafaa na wanafit katika kile kitu. Na hawakuwaniangusha.
Ngoma ilienda pia hiyo.
Ilienda kiasi chake.
Kwa nini sasa wakati ushaamua kuchagua watu ambao ni sahihi afu ngoma isiende?
Watu sahihi nilifanya nao na ilikuwa ni wakati sahihi pia, lakini haikufika pale ninapopataka, ndio maana nasema ilienda kiasi chake.
Hivi muziki unahitaji kitu gani sana ili uweze kutoboa kwa sasa?
Muziki mimi nadhani unahitaji nidhamu tu. Muziki unahitaji nidhamu. Uwezo wako kwanza kuimba. Watu wanahitaji kukusikia unaimba. Watu wanahitaji kukusikia nini unafanya. Unahitaji waaminishwe. Wakisha kuamini na wakikupokea, wakakupa support, mimi nadhani heshima yako na vitu baadhi vinaweza vikakufikisha sehemu.
Producer gani ambao unamkubali katika kufanya kazi zako?
Producer ambaye namkubali.
Katika kwamba bwana wewe ukinifanyia kazi yangu lazima niende mjini.
Wapo wengi. Wapo wengi maproducer ambao tuseme ni maproducer ambao natamani kufanya nao kazi. Wapo wengi.
Ili ufanye na producer kazi, wewe unaangalia kitu gani kwa producer huyo?
Ninachokitaka nitakipata kwa huyo producer. Cha kwanza. Yaani hitaji langu kwa wakati huo nitakipata, nitakipata ninachokitaka.
Wakati huo. Usha kuzungumza na producer kwa ajili ya kazi yako?
Sijawahi kugombana na producer yoyote. Nashukuru sana kwa sababu maproducer wengi ambao nakuwa niko nao, kwa mfano nani? Kwa mfano Sipad ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu anakiheshimu sana ninachokifanya. Ni mtu ambaye ananisupport kwa nguvu kubwa sana. Naweza nikasema nani? Bani Music ni mtu ambaye kanisupport kwa nguvu kubwa sana. Ghana Boy ni mtu ambaye kanisupport kwa nguvu kubwa sana. Kuna mablaza ambao bado wananisupport kwa nguvu kubwa sana. Yaani wanaheshimu ninachokifanya, wanakithamini ninachokifanya. Wakina Blaza Moko, wakina Blaza Strokizi, wakina Aba, wakina nani, wote huwa mara nyingine wananishauri, unajua. Kwa hiyo bado mimi nasema ni watu ambao wanaheshimu sana ninachokifanya na mimi nawaheshimu sana wanachokifanya.
Mipango yako sasa hivi inakwendaje?
Mipango yangu ni kazi tu. Sina mipango mikubwa zaidi ya kazi. No.
Tutegemee nini?
Tutegemee kazi nzuri. Watu wote ambao wananisupport na wanapenda ninachokifanya, naomba waendelee kunisupport sana na wasinichoke kwa sababu hakuna mimi bila wao.
Okay.
Hakuna mimi bila wao. Kwa hiyo na mipango mizuri kwa ajili yao. Mimi ni mpishi na najitahidi nipike chakula kizuri ili mradi wao wapate kula na wakifurahia chakula ambacho mimi nakipika.
Unaamini katika kuachia EP?
Itafika wakati nitaachia, ina umuhimu wake kwa sababu inafika wakati mashabiki zako wanahitaji hicho kitu. Wanahitaji hicho kitu. Kwa hiyo ina umuhimu wake kuwafurahisha mashabiki wako na kufanya kitu kwa sababu yao, kwa sababu wewe ni upo kwa ajili yao. Kwa hiyo ina Kwa wakati wake ukifika ina kitu.
Hivi shuleni katika mwalimu akitaka kumalizia kipindi akisema kuna swali, ushawahi kujificha chini? Kwa kuogopa ambayo swali linakuja, ama ushawahi kupata hofu ile?
Mimi shule nilikuwaga mtukutu, kwa hiyo mimi nilikuwaga na hofu muda wote. Mwalimu akiingia tu mimi nilikuwaga na hofu kwa sababu nilikuwaga
Mwalimu akisema kuna swali lazima unaanza ushakuwa shida.
yani mimi shule nilikuwaga mtu fulani wa fujo fujo hivi, wa fujo fujo sana. Kwa hiyo kabla hata mwalimu hajasema kuna swali, yani mimi tayari na hofu. Kwa sababu hapo unaweza kusikia wewe jana hujaja, unaweza kusikia wewe jana hivi, wewe kwa
Kwa bwana wewe mzee ulikuwa mtukutu wewe.
yani nilikuwa na visanga sanga vyangu vingi shule, yani vimeo vimeo vingi shule, kwa hiyo nilikuwa
Kwa hapa nahisi unahisi pia kuna swali linakuja.
yeah.
Kirefu cha EP.
Hilo neno.
So bana, unaishi vipi na watu wa mtaani kwako hapo kwa mfano, wanakuchukuliaje kama msanii? Wewe mzee wa kitabu.
Mimi kipenzi cha mtaa wangu. Mimi kipenzi cha mtaa wangu kwa sababu mimi ni mtoto wa mtaa. Kwa hiyo wazee wa mtaa wangu naona kama wazazi wangu. Watoto wa mtaani kwangu naona kama wadogo zangu.
Hakuletei kwamba zile huwa msanii huyu hapa ni muone sijui nini kwa sababu yuko mtaani.
Hapana. Hapana. Alafu unajua brother, mimi naishi maisha yangu halisi. Huyu ni mimi. Yaani mtaani naonyesha kwamba huyu ni mimi. Huyu ni mimi. Nitakapohitajika kwa YUMAICY na kwa YUMAICY. Lakini nitakapohitajika kwa yule mtu wao wa mtaani, basi nitakuwa yule mtu wao wa mtaani, kwa sababu mimi chochote kinachotokea mtaani mimi lazima nishiriki.
Shout out kwa nani?
Shout out kwa timu nzima ya Hanscana Brand kwanza.
Watu wako kwangu. Waambie.
Kwanza naanza na timu nzima ya Hanscana Brand. Alafu shout out kwa Sipad, shout out kwa Ghana Boy, Bani Music, shout out kwa familia yangu, baba na mama.
Shout out kwa baby mama nini?
Shout out baby mama, shout out kwa baby mama kwa sababu mimi na mtoto Na mtoto.
Sasa ndo msahau baby mama hapo.
Shout out kwa baby mama.
Au vipi? Shout out kwa baby mama. Mwanaume wa Tanga pale Instagram ni follow, lakini pia pale YouTube bwana mshikaji ana kwa kama nani vile?
Nakwenda kama official YUMAICY.
Official Mice, lakini pia YouTube subscribe Sheko TV nambari 1. Bwana usiondoke bado. Ngoja tuzame kitaa na washikaji hapa tujue kwamba wanakujua au unatengeneza kitu au vipi? Tuanze kaa pale. Bwana vipi hapo? Shwari. Mia mia. Mia mia mia. Haipingwi au vipi? Mzuka. Bwana vipi? Naona mwangalia magoma hapa.
Tunaangalia magoma tu, si unajua.
Inakuwaje lakini?
Poa, niambie.
Maisha nakunaje mtaani hapa?
Mungu anasaidia sana.
Bado tumekuwa na mwenye YUMAICY hapa.
YUMAICY mwanetu sana.
Unampata vizuri ama anajimwamba fai?
Tunamuelewa sana mwanangu mwenyewe kama ambaye anajua.
Ile goma lake ile.
Goma lake ndo tunalichola.
Cheke yenyewe. Kwa YUMAICY ndio tumcheke.
Tumcheke.
Hiyo ndo tumcheke.
Hii ndo tumcheke.
Sasa ngoja bwana, YUMAICY mnampa ushirikiano gani? Anafanya vizuri ama design?
Adai bwana, mchizi kwanza yuko poa, cha pili ana noma.
Sasa mnambeba.
Hamna.
Sasa mnambeba.
Kwanza anaelewa sana, ni mtu ambaye anaelewa, anapenda ushauri, anapenda kujua bwana wapi niongeze, wapi nimekosea. Hivyo ni mtu ambaye anapenda.
Kwenye video hapo umeona makosa gani?
Kwenye video hii of course kuna sijaona sana, ila nimeona kitu ambacho kafanya vizuri kwa sababu video nyingi sasa hivi ziko design hii. Kwa hiyo lazima uende na wakati.
Au vipi?
Yeah man.
Kwa hiyo clear ni.
Iko clear, iko tamu.
Akaze hivi mwendo huu.
Aongeze zaidi na zaidi.
Mwanangu mwenyewe.
Ya, vipi mwanangu?
Shwari.
Kama mwanangu.
Unamjua YUMAICY?
Ya mwanangu, nampata mshikaji wangu.
Sasa kama unampata ngoma gani ambayo unaikubali zaidi ya YUMAICY?
Mungu makani akubali mwanangu ile ya mabantu ile. Ni huo mwanangu, hiyo hiyo mwanangu.
Ni huo.
Umo umo mwanangu.
Alafu
Watu wamekaza au wamemkazia?
Ah.
Bunda la
Yaani wote wote ni ngoma draw, unajua.
Mbeya.
Sema ndio ipo juu sana, unajua. Mwanangu.
Mwana nani hapo kumbe?
Eh bwana, naitwa Kusho Montana hapa.
Kusho Montana.
Ya.
Mzee wa kitaa.
Mwanangu niko na hiyo mine mwanangu, si unajua mwanetu sana, ana shida la nini mwanetu, uko peace and love.
YUMAICY anasema kwamba mtaani mnakula mpaka miguu ya kuku. Ila Zani yeye hali.
Hamna, ndo maisha yetu, si unajua maisha yetu huwezi kukataa nini maisha yaliyotokea nyuma, kwa vitu hivyo ni vipo, si unajua. Kubadilisha badilisha nini maisha nini vyakula vyakula hivyo ni kawaida tu, normal ambavyo vitu ni vinaendelea tu. Ila
Hivi ukisikia neno tumcheke huwa unawaza kitu gani?
Tumcheke. Tumcheke kama mtu ambaye
Ukisikia tu bwana tumcheke.
Tumcheke kama mtu ambaye si unajua mambo ya maskani, kama mtu labda kajinyea hivyo kafanya nini ndo tunamcheka, si unajua. Mtu mwingine haeleweki.
Haeleweki. Ukisikia neno tumcheke kichwani kwako huwa unahisi kitu gani?
Tumcheke yani inamaanisha ni neno fulani hivi moja vile la kicheshi cha kwanza, afu cha pili tumcheke yani inaweza kama kuna mtu aba kuna kitu aba amekosea aba kitu fulani naona mbona analeta mazingzong nini hayako sawa, kama vipi naona tumcheke nini fresh. Ila goma la Kinyamwezi yani kaenda sawa na vitu vya asilia ambavyo vipo sasa hivi vinavyo trend yani. Yeah.
Oya mwanangu mwenyewe huyu kama vipi apige collab hata na nani na mtu wa nje huyu.
Kabisa kabisa. Mtu wa nje sahihi, yani mtu wa nje ambaye
Kama nani fulani unaweza ukapiga muziki collab na mtu wa nje.
mtu wa nje mimi naona kama mimi naona nimpe mwanangu Wizkid.
Tumpangie nani sasa?
Kidayo.
Bwana Wiz Kidayo.
Kidayo. Kidayo apige na
Bwana kwa YUMAICY unampa asilimia ngapi za kufanya na mtu wa nje?
Yaani mia mia mwanangu.
Apige na nani?
Ngoma yake mimi nataka apige na mtoto mmoja aitwa Lema, au kama sio Lema mtafute mdogo mmoja anaitwa Joeboy. Yani hizi ngoma nikipiga na watoto wa Nigeria inakuwa Kinyamwezi imekaa fresh, yani namba ngoma fulani.
Wananchi?
Ya, hatari sana.
Wanasema nyinyi mna
Sisi tuna watu.
YUMAICY unamjua?
Ya, namfahamu.
Unasema neno moja kwa YUMAICY.
Dua. Tunaomba wananchi wa Tanzania mumpokee kijana wetu. Yuko fiti, yuko vizuri. Namuamini sana. Naomba na nyinyi mumpokee.
Unamkubali kwa asilimia ngapi?
Namuelewa. 100 kama Yanga.
Wewe.
Hatari sana.
Bara. Dada nani kumbe?
Inatisha. Dada Doto Matagi.
Doto Matagi.
Jina kubwa.
Wewe wapi? Tanga, Arusha wapi?
Iringa.
Iringa moja hiyo.
Mnyau. Ila Mpwapwa ndo kwetu.
Kuna moja kati ya sifa ambazo amepewa YUMAICY katika mziki wake, washikaji wa mtaani kwake hapa wanasema kwamba jamaa anaweza akapiga nyimbo na nani kumbe vile?
Wanasema na Wizkid
Bwana apige na Wizkid, mwingine nani?
na Ilamale.
Na ile male bwana ya baba inaonekana mkali mtaani kwao, lakini pia sio mkali mtaani kwao, ngoma yake ile ya Tumcheke imewabeba na kuwaaminisha kwamba mshikaji ana uwezo mkubwa sana. So baki hapa hapa Paparamsi aka Mwanaume wa Tanga pale Instagram ni follow, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu ya Sheko TV nambari 1 pale YouTube. Follow, like, subscribe, comment vinavyotaka vile, au vipi bwana? So kuna lingine
Hakuna jingine, lakini kikubwa dua, na naomba Watanzania mnipokee.
kikubwa dua alimeua hiyo tayari mzee baba nakupokea tu, au kuna lingine?
Hicho hakuna mimi bila wao.
Sema EP tu au vipi? Bora poa.